Godha tena. Na tunataka tugodhe kugodha. Tunataka tuchafue hizi street. Wachaneni waambie watu wenye wanasema Gachagua ndio kidnapper huku. Wachaneni waambie Gachagua si kidnapper. Na mtu mwenye anasema Gachagua ni kidnapper, yeye ni ng'ombe. Hivyo nimemwambia ukweli, hakuna haja nimdanganye. Hiyo ndio kitu ya ukweli. Because Gachagua yeye alitokea akawaambia ukweli. Watu wenye wamekidnap, mtu mwenye anakidnap. Kuna kikosi iko kando imetengenezwa na Kasongo. Kasongo na mwenzake hapo nyuma yake ya hema. Hao ndio wametengeneza. Hao ndio wanatuletea njaa hizi Kenya. Na hao ndio wanaendelea kukidnap vijana usiku na mchana. Na ninawaambia tukiendelea hivi, alafu kuna kitu kingine. Tukiendelea hivi watu waendelee kukidnapiwa. Na nyinyi wa Kenya wenye mko hapa mnaendelea kunyamaza. Leo mtafurahia nikiongea hapa, lakini kesho hamtakuwa pale mkinisaidia kutoka. Tunafai tukue kitu moja. Tunasikizana kama Wakenya. Tunafai tusaidiane tukiwa. Kitu yenye tunasema Wakenya, tusikuwa tunanyamaza. Wale ni wenzetu walikidnapiwa. Hakuna haja tunyamaze. Na nyinyi watu kama wazazi wetu, majenzi wameamua kuongea. Majenzi wanaongea ukweli penye iko.
Toa hiyo bunge hapo.
Majenzi wanaongea ukweli. Na kitu yenye majenzi wanaongea, kesho wanakuja wanakidnapiwa. Na nyinyi weka mimi ni mtoto wa landlord, unanisaidianga kulipa nyumba kuma mama yako. Sijamtusi mimi. Achana na nataka tu kumwambia ukweli. Wacha niendelee.
Wewe. Sifa ya lugha ya siasa ni ya matusi. Wewe endelea bwana.
Wachana nini mimi?
Nyinyi si mnatusi hapa.
Wachana.
Peleka ulevi huko.
Wewe achana kuniingilia bwana.
Mambo ya nyumba tumekataa.
Umeniona nikiwa mtoto wa landlord wewe?
Endeni mpigane, endeni mpigane. Endeni mpigane, endeni mpigane.
Ameniona nikiwa mtoto wa landlord. Mimi najilipianga nyumba, unasikia? Hakuna mtu mwenye. Wewe umeniona nimekunywa. Umeniona nimekunywa.
Toka hapo mlevi. Toka hapo wewe pia.
Naweza ambia Wajaluo, mimi si Mjaluo. Mambo ya Kingpin tunaachia Wajaluo waamue, watuletee kijana mmoja mwenye atakuwa anaongea mbele yetu, aendeshe hii meli vile Raila alikuwa anaongea naye. Kwa saa hii wale vijana wote na wazee wenye wako huko, mpaka mngoje Raila akufe na hiyo familia yake. Na kwa sababu gani nasema hivyo? Mi ni Mluya. Okay, kwa nini nasema hivyo? Hebu sikia, mi ni Mluya lakini mi ni Raila damu.
Raila ni Mluya.
Nataka mwingine akuje hapa aseme, for example, mimi ni Orengo damu na nataka achaguliwe akiwa Mkisii ama Mluya, ndio tujue huyo ni Kingpin.
Raila ni Mluya.
Haya, kwa nini Gachagua hawezi kuwa na nguvu kule nini Mount Kenya? Saa hii kuna strategy ya alliance strategy na the sitting president anatumia, for example, saa hii anatumia Maina Mungiki kufanya nini?
Hiyo ni mada. Bwana wacha.
Kukata zile nguvu zote za nani?
Hiyo ni mada gani bwana?
Iko kwa mada.
Mada gani?
Kama usikii.
Mada gani? Kwenda huko.
Order, order members. Mtafanya huyu jamaa kae hapa mpaka usiku, please. Wewe maliza. Hii ni strategy ya kumaliza ule jamaa ambaye anaitwa Richard Gachagua. Gachagua wakati alikuwa president, alikuwa vice president, hakuwa anataka mtu mwingine aongee kule, lakini kwa sasa hivi vile ametoka ndio anataka kujifanya vile vile anaweza ongea kule, lakini president anajua alliance strategy, that's why ameanza kuamsha mashimo zingine zitamsaidia 2027. Ni asanteni sana, yangu yalikuwa hayo.
Asante sana kwa
From Siaya Kababa. Jakager kutoka Siaya. Mimi ni loyal supporter wa Raila Odinga na youth leader Oburu Odinga, senator wa Siaya.
Kageri giri. Jogo simo ria ya.
Okay, nikiingia kwa mada, Nataka kuongea hii mambo ya kingpin, mambo ya succession. Okay, mambo ya succession, but before niendelee, oi, order, Mr. Speaker, protect me. Okay, before niendelee, I'm not disputing Babu Owino or I'm not castigating him in any way. But hii mambo ya succession or mambo ya kingpin, you can never talk, you can never discuss matters of succession when the king is still alive. Succession ya kingpin inachukuliwa wakati either king amekufa ama king ameretire. Kuna mahali Raila amesema ana retire? Kuna mahali Raila amesema anakufa? And in fact, for your information, Raila ataishi for 7,500 years. So kama Babu Owino ako tayari kungoja for 7,500 years, angoje Raila akufe after 7,500 years ndiye akuwe kingpin wa Luo Nyanza. Sisi tunajua king wetu and our king will remain to be Raila Odinga.
Hey,
That's why hata party ya ODM tumechukulia kuna new party leader na ako hapo acting party leader, hajakuwa official party leader.
10,500.
So mambo ya succession tuwachane nayo, na hata Raila akitoka bado ku Odinga family bado kuna watu wengi. So Babu Owino atulie.
Ati amesema aje?
Okay, mambo ya kura ya 2027. Mambo ya kura ya 2027. Najua 2027 tutafanya uchaguzi. Kuna mada ilikuwa inasema hapa, Wajaluo mtachagua Ruto. That one will be determined after February, after the election of the AU. Mimi mahali Raila atasema nipige kura yangu, mimi nitaweka huko. Na we have one condition ya kupigia William Samoei Ruto kura. Is only one condition. Raila pa, and we are very confident that Raila anaenda kupata. As I finish, Mr. Speaker, Honorable Senator wa Siaya, you have a very difficult task because huko Siaya tuko na lifetime senator Oburu Odinga, very young, very vibrant, na atafanya kazi bado ako 28 years old.